Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kuvutia ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika nchi ya Falme za Kiarabu siku ya leo ni mchezo wa kirafiki ambao umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CSKA Moscow kutokea Russia ama Urusi, ambapo kwa upande mwingine mchezo huo ulianza majira ya saa 9 kamili alasiri kwa saa za Kitanzania, lakini ni saa 10 jioni kwa saa za kule Uarabuni ama kule katika Falme za Kiarabu. Na mchezo huu umeweza kuchezwa katika jiji la Abu Dhabi. Na kwa upande mwingine Simba Sports Club siku ya leo wameweza kuonyesha umwamba katika mchezo huu. Kabla ya kuendelea mbali, kama umeyapokea matokeo ya Simba siku ya leo, nenda eneo la kulike video hii, nenda ka like, alafu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako unaishabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani. Na ndipo ilipowasili muda majira ya saa 10 jioni kwa saa za kule Falme za Kiarabu, basi mwamuzi wa kati akaweza kupiliza kipenga chake kuashiria mchezo huu kuanza. Katika dakika ya 5 klabu ya soka ya Simba wakaweza kufungwa bao na mchezaji wa timu ya soka ya CSKA Moscow Fedor Chavol. Lakini kwa upande mwingine dakika ya 6 mchezaji Joash Onyango aliweza kumchezea rafu mshambuliaji wa kikosi cha timu ya soka ya CSKA Moscow ndani ya boksi, na mwamuzi wa kati akaweza kuwa mkwaju wa penalti, lakini mkwaju huo ukapigwa na Jesus Medina. Jesus Medina akaweza kupaisha penalti katika dakika ya 7. Lakini dakika 26 kupitia kwa Jesus Medina, mchezaji ambaye alikosa penalti, basi akaweza kusawazisha makosa yake na kuiandikia timu ya soka ya CSKA Moscow bao la pili. Na mpaka half time klabu ya soka ya Simba ilikuwa ikiongozwa bao 2-0, na ndipo kocha Robertinho Oliveira alipoamua kumtoa mchezaji anayofahamika kwa jina la Erasto Edward Nyoni na kuingia Mzamiru Yasin. Na Mzamiru Yasin ameweza kuwa game changer siku ya leo na ameweza kucheza katika kiwango cha hali ya juu, bila kusahau aliweza kumtoa Pape Sakho akaingia Habibu Kyombo, na Habibu Kyombo siku ya leo ameweza kuonyesha kwamba yeye ni mshambuliaji mpya na amezaliwa upya chini ya kocha anayofahamika kwa jina la Robertinho Vieira. Na ndivyo dakika 49 tu kupitia kwa Habibu Kyombo akipokea pasi nzuri kutoka kwa mchezaji Sadio Ntibazonkiza dakika hiyo 49 akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kwanza. Na kabla ya hapo Simba akaendelea kulisakama lango la CSKA Moscow, na ndipo majibu yalipojibu dakika ya 77 kupitia kwa Habibu Kyombo akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na mpaka dakika hizo Simba wakaweza kuliandama lango la kikosi cha timu ya soka ya CSKA Moscow. Simba imeiva kweli kweli. Kumbukwe kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi ambacho kilifanikiwa kuanza hapo golini alianza Manula, namba 2 akaanza Kapombe, huku namba 3 akianza Mohamed Hussein, 4 Onyango, 5 Mohamed Ouattara, namba 6 akianza Erasto John, baadaye nafasi yake akaingia Mzamiru Yasin, na namba 7 alianza Pape Sakho, akatoka akaingia Habibu Kyombo, na mfumo ukabadilika ukawa 4-4-2. Lakini namba 8 ni Sadio Kanouté, 9 alianza John Bocco, 10 Sadio Ntibazonkiza, 11 ni Clatous Chota Chama, ambapo Simba waliweza kuliandama lango la kikosi cha timu ya soka ya CSKA Moscow, na matokeo ndio kama hayo mpendwa, mdau wetu wa nguvu. Kwa upande mwingine Simba siku ya leo wameweza kuperform vizuri. Nenda eneo la comments ka comment kuhusiana na ushindi wa Simba, umeupokea vipi huu? Jinsi walivyocheza Kitanzania tunasema ni ushindi kwa jinsi ambavyo wameweza kuonyesha performance ya hali ya juu huko katika Falme za Kiarabu. Nenda eneo la comments ka comment. Asante, bye bye.